Moja ya kitu kizuri au kitu pekee kwa mwanaume unapokuwa na ndoa, umemuoa mke mwenye watoto, kitu pekee cha kwanza ni kuvumilia na kuwalea watoto wake katika njia iliyokuwa ya sawa. Na jambo la pili, mwanamke unapokuwa na watoto zaidi ya mmoja au wawili na umeolewa na mwanaume hana mtoto, jitahidi sana kuhendo mapenzi yako kwa wanao na kuyafanya mapenzi yako yazidi kwa mumeo, kwa maana kwamba yeye ndiye anayelea familia yako kwa muda huo. Na ujitahidi kupunguza mahusiano na mawasiliano na yule mwanaume wako wa zamani, hata kama anatoa huduma kwa watoto wako, kwa sababu tayari kuna mtu anawalea vizuri wanao. Na pia uache tamaa na kuweza kukataa kumpa mumeo tendo la ndoa muda ambao anahitaji, na ujitahidi sana umzalie naye mtoto ili ukae kwa amani katika ndoa yako. Wapo wanawake wengi wana tabia za ajabu ajabu ambazo hazina hata maana. Ameolewa ana watoto watatu, ameolewa ana watoto wawili, ameolewa ana mtoto mmoja, lakini cha ajabu hana thamani ya kumthamini mwanaume ambaye analea wale watoto bila kujali kwamba ni kiasi gani anapitia mazingira magumu. Mwingine unakuta anamwambia mkewe, anamwambia mumewe, kwani lazima mimi na wewe tufanye tendo la ndoa ili ulizike? Huoni kama watoto wapo? Huoni kama watoto wanakuwa wanatufuatilia? Sasa swala linakuja la msingi, je, mimi wakati nakuoa tayari nilikuwa najua kabisa kwamba una watoto. Kwa hiyo nilijua utahendo mapenzi yako ya watoto na kuyaweka pembeni na kunifanya mimi kuwa ni sehemu ya maisha yako na kunipa huduma ya tendo la ndoa pindi pale ninapohitaji. Sasa unapoleta sababu kwamba mimi na watoto na nini, kwani wakati unaolewa hukujua kama watoto wanakuja kuishi na mimi kwenye ndoa? Mbona watoto wanasomeshwa, wanajaliwa kila kitu, wanaume wanawajali kila jambo. Lakini je, kwa nini wewe mwanamke unashindwa kuwa na thamani na kuomba shukurani kwa mwanaume wako? Na kitu kingine, anakupendezesha, unakuwa unapendeza. Baadaye tena usiku wa manane mmelala, inapigwa simu kutoka kwa baba fulani. Nani anapiga simu? Baba fulani, eti anaulizia wanaye. Hicho ni kitu ambacho wanawake inabidi muwe timamu na muwe makini nacho. La sivyo itafika wakati wanaume watakuwa wanakukimbieni, kwa sababu wakiangalia, ana watoto wangapi? Watatu, wawili, mmoja, anasema bora nikatafuta ambaye hana mtoto. Lakini sasa unajikuta kwamba mwanaume ana mapenzi na wewe, anakupenda wewe na anapenda watoto wako, lakini wewe mwanamke unashindwa kuthamini upendo wake kwako. Jitahidini sana kuishi katika mazingira mazuri mnapokuwa na wanaume wanakupendeni na wanawatunzieni familia zenu na watoto wenu kulingana na mazingira ambayo wanayapitia, kwa sababu kila mtoto ana tabia yake, na baba ambao sio mtoto anakuta watoto wako wana tabia tofauti. Sasa muda ambao anawaonya, na wewe tayari kuonyewa watoto wako. Sio baba anawaonya watoto unasema unaona sio watoto wa kwako ndio maana unawapiga. Kumbe anawatengeneza tabia njema na kuwafanya wawe na tabia nzuri, ili kesho na kesho kutwa hata wewe mwenyewe wakuheshimu. Lakini unakuta baba anawaonya watoto, wewe unaona kama hana mapenzi nao. Kwa hiyo tujitahidini sana unapokuwa kwenye ndoa na wakati ukiwa na watoto, basi heshimu mume wako aliokuoa na kuwatunzia wanao.